Alijua kabisa ipo siku hizi hela naweza nikakomba wote. Unajua kuna ile akiba ile inawekwa ile. Watu wanakomba. Leo tumemwambia mama, umekuja na shilingi ngapi? Akasema bahati mbaya nilijua leo kama mtashinda goli moja, kwa hiyo nilikuja na milioni 5, lakini sio kitu. Ikatumwa escort fast ikaenda Ikulu, zikachukuliwa milioni 35. Wanaume wametia hapa mfukoni. Sasa ni mwendo wa kuenjoy, ni mwendo wa kuflight, naisubiria robo finali kwa hamu sana, na najua robo finali tunapenya. Kwa mikakati tuliojiwekea, kwa malengo ambayo tuliojiwekea, robo finali tunapenya, tukutane nusu finali.
Nyami, kesho mtani wako na mchezo hapa Benjamin Mkapa. Unampa neno gani kuelekea mchezo wa kesho mtani wako?
Nakupa hesabu ambazo ziko wazi, yoyote mtu wa mpira anaweza akazichambua. Kwenye kundi anaongoza Monastir ana pointi 10. Sawa, anafuata Yanga ana pointi 7. Sawa, anafuata Mazembe ana pointi 3, anayekuja chini ana 0 nafikiri. Unaelewa? Sasa nisikilize ninachokwambia. Yanga anacheza na Monastir ambaye ana pointi ngapi?
Ana moja.
Ana pointi 10. Monastir sio? Yanga ana pointi 7.
12.
Ana 10 brother.
Ana 10, ana 10.
Ana 10, usinitoe kwenye reli, niko vizuri sana brother. Ana pointi 10. Katika pointi 10 bado hajajihakikishia kushinda. Ina maana akimpa ruhusa Yanga ya kushinda kesho, Yanga anamzunguka. Unaelewa? Anamzunguka Monastir, anakuwa hana uhakika wa kushinda. Monastir kesho anakuja hapa. Unaelewa? Matokeo yako haya mawili nawaambieni hapa. Matokeo ya kesho ni sare au anapigwa mtu hapa kwa Mkapa. Yanga anafungwa hapa kesho. Umenisikia ninachokwambia? Hizi ni mpira.
Nimeona shabiki wa Yanga tena anasuka huko.
Na anashtuka kwa sababu hajui mpira. Mimi nampa fatiki za kimpira na ziko hivyo. Unaelewa? Monastir ana uwezo wa kufanya chochote popote. Ngoja nikuchambulie vizuri labda uelewe. Unaelewa? Monastir ana mabeki, ana defender nzuri sana ya kuzuia. Unaelewa? Kwa hiyo kesho mkakati watakaoingia nao ni kushambulia haraka kupata goli. Najua Yanga watafunguka, wanataka matokeo. Wataumizwa. Unaelewa? Wakishaumizwa wale wajinga wanachukua kontena moja kubwa wanalipachika pale nyuma. Shughuli inaishia hapo baba. Ushaumizwa kimoja, inawekwa kontena hapo, unaelewa?
Hiyo ni furaha ya leo tu.
Shughuli imeishia. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga, kesho hawana mechi rahisi. Na kesho Yanga ndo mwisho wake. Mimi nimwambie tu kama haelewi mpira unaupoje, kesho Yanga mwisho wake. Bamako anacheza na Mazembe. Mazembe yuko nyumbani, sio?
Uko ugenini.
Mazembe yuko ugenini. Bamako kibonde kwenye kundi. Yaani kwenye kundi zile unavyoona zinapangwa, lazima kuna kibonde. Kwenye kundi lile Bamako kibonde. Mazembe anamzuia kule kule nyumbani kwake, anachukua pointi 3. Hiyo nakwambia mimi, huo ndo mpira huo. Huo ndo mpira. Yaani mimi siongei vitu vya mbambamba, huo ndo mpira. Mazembe anachukua pointi 3. Sawa? Akishachukua pointi 3 anakuwa na 6. Sawa? Yanga anacheza hapa na Monastir, mechi yake ya mwisho anampata Mazembe. Anapigwa za uso za kutosha, shughuli inaishia hapa, anaosha vyombo, anawaandalia wanaume, tunapaa angani tukimwambia chai chai bye bye, wanaume wanafanya yao. Sasa ni muda halisi wa kusoma nyakati. Nani baba wa mpira wa Tanzania? Ni Simba Sports Club.
Ushauri upi na tahadhari ipi unaipa klabu ya Yanga kesho?
Tahadhari nayowapa klabu ya Yanga kwanza, hana uwezo wa kukompiti kwenye mechi za kimataifa. Amepata ndondokela kuingia robo finali nini makundi, unaelewa? Shughuli yake imeishia hapo. Nafikiri hata mwanzoni viongozi wao walisema wanahitaji kuingia makundi, wamefika makundi. Wajipange tena msimu unaokuja, kwa sababu naona Yanga wanachukua ligi kuu. Wajipange msimu unaokuja klabu bingwa, labda wanaweza wakacheza vizuri nao wakafika makundi. Kama wasipofika watarudi tena shirikisho, watajichambua chambua vizuri. Lakini msimu huu shughuli yake inaisha hapa, na kesho hapa shughuli yake ndio inafungwa rasmi Yanga Sports Club, kwamba shughuli yake imeisha. Namwambia bado ajifunze, hata hawa nao waona wanafanya vizuri. Simba nayoona leo inashinda nyumbani goli 7, haikuja mara moja. Tumepigwa goli 5-5, tumepigwa za kutosha, tumefanywa nini, lakini mwisho wa siku Simba anacheza mechi za kimikakati. Monastir anajua utamu wa mashindano ya CAF. Yanga hajui utamu wote wala ladha ya mashindano ya CAF. Anayasikia tu sawa sawa na mtoto mdogo wa miaka 9 afu mwambie raha fulani atakuwa hakuelewi, au mwambie bia tamu hakuelewi. Unaelewa? Ndo Yanga tukimwambia kwamba mashindano ya kimataifa yanahitaji baba mwenye ndevu, we ndevu bado una, anaanza kulalamika. Huu ndo ukweli. Sisi tuna ndevu za kucheza mashindano ya kimataifa. Vipers ana kikosi bora. Vipers kikosi kile kingekuwa Simba tungefika mbali, lakini wametolewa kwa sababu hawana ndevu za kufika kwenye mashindano ya kimataifa. Unaelewa? Leo hii wanatolewa. Unaelewa? Simba anayejua utamu wa kimataifa na ana ndevu, mwanaume kabisa shababi, leo hii anampiga mtu goli 7 hapa. Unaelewa? Hii ni mikakati. Sikiliza nikwambie, Simba akapoteza mechi 2 mfululizo.
Imagine kwamba ndo wewe yani unakuwa pale unafikiria nini? Kwamba mimi ndo out tayari, kwa sababu stories zilizokuwepo na kikosi chetu kilivyokuwa kinacheza. Hata mimi Nyami Simba nilisema hivyo na bado naongea hicho, kikosi chetu sio bora, lakini tunacheza hizi mechi za CAF kimikakati. Sisi tuna ndevu, tunajua ukubwa wa hizi mechi, tunajua utamu wake, tunajua ladha. Wachezaji wetu wanajua ladha. Mwangalie Shabalala anavyocheza mechi za kimataifa, mwangalie anavyocheza ligi, unaelewa? Mwangalie Baleke, mwangalie Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, unaelewa? Ni watu wanabadilika. Kama Real Madrid ya Barcelona akisikia tu ile wimbo wa UEFA anabadilika kabisa, anakuwa mtu mwingine tofauti. Ndio Simba Sports Club. Akisikia tu mashindano ya CAF, kile kingola kinaanza kulia, Simba anabadilika, anakuwa mtu mwingine tofauti kabisa na kwenda kufanya maajabu ambayo dunia hii yanahitajika kwenye rekodi, watu waje wayasome. Ndo haya hapa.
Mnyami, tunalala leo.
Leo hatuwezi kulala. Utalala kwa sababu gani ulale? Leo tunaenda kukesha, tunaenda kushangilia kwa kuenda robo finali mpaka kuna kucha.
Asante.
Asante sana.
Mnyami, bado tuendelee kwanza, turudi hapa hapa kwa mnyama kwanza, baada ya kushinda goli 7 kwa Mkapa. Ni eneo gani Simba inatakiwa ibadilike huko mbeleni?
Maeneo ya kubadilika Simba kwenye striker. Tuna shida sana na striker. Huu ndo ukweli. Unaelewa? Mimi nauangalia mpira. Nauangalia mpira, Simba ndo na timu yangu. Hakuna timu duniani naifuatilia mimi kama Simba. Naifuatilia sana. Tuna uhaba bado wa striker mchangamfu. Striker ambaye anayejua mikimbio ya Chama, striker ambaye anayejua muda huu, sawa, Sako ataileta hapa. Unaelewa? Tunamhitaji. Kweli kabisa tunamhitaji, lakini kwa sababu tuna mikakati na tuna malengo, tunaenda kimikakati na malengo ili tutoboe, tufike mbele kwenye mashindano haya ya kimataifa, jina lizidi kukua na heshima izidi kuwepo ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka ya Tanzania.
Unapozungumzia mnahitaji striker, sasa hivi kuna Gianni Otto Baleke ametia 2 hii leo, bado hamridhishi naye?
Sio kwamba bado hatulizishi nao. Tunahitaji mtu wa kusimama kwenye box. Unaelewa? Ndio maana wakati mwingi unaona akiingia Boko tunamlaumu, Boko amekosa ile, Boko amekosa ile. Boko ana stand kwenye box. Kwa hiyo anavyosimama zinakuja sana kwake. Lakini umri nao umeshaenda. Akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo anazikosa sana nyingi. Unaelewa? Lakini tukiwa na mtu mchangamfu zile zote zinakuwa kamba. Angalia ile Chama anaichukua, anaivuta, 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 anampa Kibu. Kibu kakimbia kapotea, pasi inapita ya bure inapita. Kwa hiyo kiufupi tunahitaji namba 9. Baleke mzuri, Fili mzuri. Yaani wachezaji wote wakicheza kwa umoja ni wazuri. Unaelewa? Tunahitaji kweli, tuna uhaba wa namba 9 tunahitaji. Lakini mechi za kafu tukitengeneza umoja kama huu unaoona na mikakati, ndio huu ushindi ambao unaona leo unatokea. Mtu anajichanganya, anakula goli 7, anaenda anajiuliza huko, nimekutana kitu gani kizito? Hii ndio Simba Sports Club ya Tanzania, ameshapigwa za kutosha, amerudi nyumbani kwake.
Unaona hisi hii leo Simba wapi ilikuwa bora zaidi?
Simba leo ilikuwa bora kila engo. Sitaki kuficha. Nyuma ukiangalia Babu Onyango pamoja na Enoki Inonga walikuwa wako vizuri sana. Ukiangalia Shabalala, ukimwangalia Kapombe walikuwa wako vizuri sana. Ukimwangalia Mzamiru, ukimwangalia Putin, Skanuti alikuwa yuko bora sana leo, unaelewa? Au ukimwangalia Chama ndo kabisa mpishi, mzee wa mabiliani biliani, mapokopoko manjali, unaona alikuwa yuko vizuri sana. Pasi zake za mpenyezo zilikuwa zinafika kwa Baleke, unaona ndio maana unaona leo Baleke ametupia goli 2, unaelewa? Pasi zake alikuwa anapiga za uhakika zinafika. Ukimwangalia Saido alikuwa anakinukisha pale kati, yuko vizuri. Kwa hiyo Simba leo kila engo alikuwa wako vizuri, umoja na ile slogan yetu ya Simba nguvu moja imefanya kazi pamoja na viongozi wetu, pamoja na benchi la ufundi, wanachama wetu, wachezaji kwa umoja imefanya kazi, tumepata pointi 3, tumesonga mbele. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichotugea. Hatuna kingine cha kumpa Mwenyezi Mungu zaidi ya shukrani.